Usiniletee.
Niko nadhani
Jikaze, jitume kimwanamume.
Mimi hujituma.
Ndio sasa story ya mbaba isitokee kwa simu yangu. Mi pia najituma ndio at least nikupe hiyo support. Kama ni kulipa rent nikusaidie kulipa rent.
So unaniambia
Mzito mwenyewe nasema vipi? Niacha nisumbuane sumbuane, sina mengi.
Ni tafuta unga hii.
Vile inafaa. Ni aje wazito ama mzito, mko fiti?
Eh,
Mmesubscribe ama bado hamna habari?
kwa nini exactly?
Hamjuni sura pahali jamani.
Una
Nyi basi nyinyi
But anakaa familia.
Nyi ni wageni huku, si ndio? Hamjakaa huku sana, si ndio?
But anakaa familia, Patana mahali.
Sijui, unajua pia Nairobi ni ndogo, sasa siwezi jua tumepatania wapi. Nyinyi mna watchingi ma content YouTube hivi? TikTok?
Saa zingine si kila.
Oh, I think ni wa YouTube, si ndio?
YouTube hapo papo hapo mamishua.
Oh, yeah.
Kwani nyinyi mnajua Wakenya gani bro?
I think YouTube.
Wewe mbona YouTube?
Eh, YouTube mtaki nimemuona.
Content gani anashoot content gani?
Acha nikuonyeshe mzito ndo next time.
Siwezi kumbuka but
Next time nisiaibike sana, acha niwaonyeshe tu.
Oh, so mko huko around mkishoot.
Eh, tuko around. Tunasemanga lazima tu interact pia na mafans pia wale watu hawatujui pia watujue. Unajua huwezi kaa tu kejani alafu assume utapata subscribers.
Yenyewe ni kwa
Lazima uende ground uitafute.
Ai, tafuta.
Ndio hiyo jina. Sasa sijui kama ushaisikia jina kama hiyo.
Comrades.
COMRADES FLAVOUR.
Eh, I think ni hata sura ni yake tu.
Wale unajua. Mimi ndo naona leo.
Sisi tu. Si unaona tunang'ang'ana. Nyinyi ndio bado mko kwa hiyo namba ya half a million hapo.
Ni channel kubwa.
Sasa mtu anafanya aje?
Eh. Mimi hata kitu nawaomba sana, kitu imenituma huku juu saizi tuko tour yetu, tunajaribu kutoa Kenya nzima, so si tu Nairobi peke yake.
Eh. Aha. Eh. Mm.
Chole hata juzi tumetoka Meru, tukasema tufike hivi, bado tunasonga hivyo Nyeri.
Eh.
So huwa tunasonga kila area, tukisonga lazima tufike vijijini huko ndani, tujue mafans, tujuane na watu.
Kweli.
Na pia saa zingine tunasema tutembee mkono mtupu. Kama yeye angesema tu anatujua hivyo ndo lunch angeshapata hivyo, lakini hii imempita.
Ah, yeah.
Lakini sinaweza change tu niseme si
Eh,
Ah,
tunajuana.
sasa tunajuana sasa hivi.
kuna more things usijali, kuna more gift hampers actually. Kwa hii tour niko uko na bahati tukikutana, lakini kabla niwafikishe kwa hii bahati, mimi nawaomba tu, naona uko na smartphone, uko na smartphone, mni subscribe ndio sasa niwapange
Eh. Mm. Yeah. Haina mambo hizo.
YouTube tu COMRADES FLAVOUR.
Sahi sahi.
Sai sai tu unaweza sahau. Unajua Wakenya mambo ni mengi, stress pia ni mingi. Ukiacha mtu kesho anaweza sahau.
Hiyo jina umesema inaitwaje? Hiyo channel?
COMRADES FLAVOUR.
COMRADES FLAVOUR.
Yeah, COMRADES FLAVOUR. The only flavor in the city. The rest are spices.
But ni fit hivyo vile mnasukuma kwanza.
Lazima tutusukume, unajua usikae kejani udhani watu wanakujua.
Comrades, umesema comrades.
Ni hawa, si ndio?
COMRADES FLAVOUR. Yes, anti nifinye ibel.
Ah, nda cheki cheki.
Hapa naambianga watu ukiwatch video ngapi per day for one month, umeshinda mtu ameenda university akapata first class
Ona, acha kuongea niko hiyo channel. Eh.
Ndio hiyo.
for 4 years.
Mna offer lessons huko mbaya sana.
Lessons ni hapo tu, papa hapa tu. Hiyo.
Inafaa. Inafaa.
So tunajaribu jaribu, tunang'ang'ana.
Mm.
Na mimi husema kabla ni wa release muende, hiyo ni kuwaomba tu. Unajua kila pale nikitembea at least lazima ni challenge tu watu, hata waniambie word of the week. Word of the week tu ni to encourage watu. Hii ni channel ya mavijana and people are learning much from different people, na nikiwaona mwezi kosa wisdom.
Mm. Okay.
Una challenge hata wasichana wengine pia unapatia na hope pia. Unajua kuna watu waliamka leo hawako fiti, we Mungu amewabless, mko pamoja hadi bado mnapendana.
Eh. Eh.
Kuna watu wameachana leo asubuhi, waambie tu ma motivation tu mbele ya kamera na waambie wa subscribe, nitafurahia sana.
Bana. Mm.
Nami pia niwaambie vile nimewapanga, because mkisimama hivi siwezi waacha hivi.
Mm. Okay.
Kuna mazuri pia naweza iongelelea kama mtakuwa interested. Unajua mazuri si kitu na force na watu, ni kitu wanakuwa interested.
Za ukweli.
Eh.
Mnaweza ambia tu watu word of the week tu, sina mambo.
Okay.
Uko sana kamera.
Mi niko sawa.
Una kitu ya kusema?
Uko sana kama word of the week, any advice tu.
Kusema.
Kama kuna tu kitu ninaweza ambia mavijana, hata kama ni ka motivation, waambie watakuona pahali wa feel motivated. Tafadhalini mkuu, naomba tu hivi, hii tu ndio tunaweza jichallenge kama Kenya bana, at least watu wa feel motivated huko.
Ina mambo.
Si umesikia nikikwambia hapo, ukiwatch for 3 days for three content for one month, umeshinda mtu ameenda campus. Because hizi ma advices, unajua ukikutana na watu wengi, unaona hapo nimefanya videos kadhaa kadhaa.
Tukubali hiyo story.
Unajua so ukikutana na watu wengi na unachukua wisdom from different people, hiyo collection of wisdom ni kitu fiti sana.
Ni fiti by the way.
Niambie nisimame tu hapo. Kuja tusimame tu. Aya, haraka haraka tu. Tuna ubaya. Ama ubaya iko na sisi.
Bye iko na nyinyi.
Leo morning mnafikaje?
Mi nilikuwa naingia job tao.
Wow.
Super super, kuna mali pia alikuwa anafika fika.
Nyuma side gani? Hapa.
Hapa.
Baby girl, kuja na huku juu ndio nisikie mic yako. Ndio mic at least isikie.
Oh.
So nasema nini exactly?
Waambie hata
Nasema anything tu.
any motivation tu. Hata kama ni kuombea tu wa Kenya mazee. Any youth mwenye ameamka asubuhi vitu zimuendee fiti.
Oh, tunaangalia
Anything tu. Iko very open.
Saa mi basi naangalia tu pale. Mi kitu naweza ambia mayouth, hii streets ni kujituma. Hizi streets ni kujituma, mtu anafaa kwanza na hii baridi huwezi weza kama zamani, kama tu ujitume, huwezi kaa kijani tu useme itajipa. Hadi mi mahali niko ni kujituma tu. So my youth mali yao wako wajitume, hivyo ndo mi naweza wacha pia.
Wewe unalia baridi na uko na mama bana. Sasa sisi tutasema nini?
Ni mingi.
Baridi ni ya kutoka toka nje.
Watu single single kama sisi piga piga
Yeah. Kutoka ukitafuta, nasikia njeve ukitafuta hiyo pesa.
Wow. Family.
But yeah.
Advice watu.
Okay, mi kitu naweza sema sana sana kwa mayouths, kazi, tusiseme kazi hakuna. Juu hata mi nimefurahia kuona hii kazi yenye unafanya saa hii. Juu niko sure hii ndio sasa njia yako pia ya kulipa rent, kufanya hizo mashughuli zako zote. So mi kenye naweza tu advise my youths pia wajitume. By this furahi kuona kila unajua hapo kwa Facebook naonanga mayouths wakipewa warning, unapata mtu ameamka asubuhi ameenda kuiba, unaenda unauliwa, unaona vitu kaa hizo. So badala tu uchukue tu hiyo time yako, at least uangalie kazi tu ingine yenye unaweza fanya ile genuine. Juu si lazima ufanye hizo kazi zinaitwanga white collar jobs. Hizo siku hizi ziko but kuzipata zinakwanga ngumu. So mi kenye tu naweza nini encourage nayo my youth, ile kazi imepatikana fanya, but ile kazi itakulead to crime, hiyo tu ndio wachane tu nayo.
Achana na.
Tutafute pesa safi.
Yeah.
Mna stay pamoja.
Si tunataka pamoja tuseme hivyo.
Nini nini na hii uchumi vitu ni tricky ama mnapambana tu?
Hey, cheap kweli.
Tunapambana.
Cheap kweli.
Mko na majunior hivi ama bado?
Tuko na kamjunia kadogo. Sasa ndo kanaelekea karibu kufikisha mwaka hivi.
Okay.
Lakini
Ni ngumu.
Acha tuseme tu bana.
Ni mbaya. Ah, dada napendanga kuuliza. Anyway, unajua Mungu ako na reason zake. Na pia mimi ni kitu najuanga na mtoi hupanua akili ya mtu.
Sana.
Because kuna ile kujipush ukijua huyu mtoi ni myoung, anahitaji mtu to take care of, anahitaji food. Unajua yeye na atambui hizi excuses.
Mtoi mtoi
Yeah.
Utamwambia uchumi ni noma.
bro akishazaliwa, yani pesa tu kutoka hiyo time mpaka hadi ile siku anakuwa mkubwa, anything, pampers, food, nini.
Do you regret being a dad?
Actually issue ni ati kuwa dad kwa hii economy, but otherwise mtoi tuseme kufanya una grow, tuseme utoto fulani ulikuwa nayo, anakuharakisha kwa hiyo life, anakwambia hii life ni more than wewe. Sasa unajua unafaa unafikiria nikitoka asubuhi nafikiria msee mwingine.
Except
So una mature in ways ukuna that gani. I just regret.
Yeah.
you as a mother inakusukuma.
Okay, si mbaya sana.
Juu first thing nafurahia kuitwa mama. Yeah, kukuwa na mtoto hiyo inakuanga ni baraka. Mtoto umejua anakuanga ni baraka. So lazima tu nijitume. Juu mtoto akishakuwa obvious ni kujituma tu, at least mtoto asikose kitu.
Wow.
Yeah.
Unaweza advise wasichana wadogo wenye wana aim kukuwa na mtoini, wenye wanadhani tu kukuwa na mtoini ni rahisi tu, ni kupush?
Bana.
Okay, kuwa na mtoi ni poa, lakini pia ina depend na age. Umejua usiharakishe tu ati unataka kuwa na mtoto. Na saa hizo pia inapata hauna kazi, uko tu hapo, labda pia niseme bado unaishi na wazazi, hai make sense. So kama ni kuwa na mtoto, jipe tu time. Usikubali kudanganywa na hao mavijana juu kila kitu inakuanga tu na wakati wake.
Watu wapangiagwe though.
Wako ulidanganywa ama?
Mi sikudanganywa.
Takusema nilidanganywa.
Sikudanganywa.
Ai.
Kama alikudanganya unamwambia tu
Ah, ah, huyu hakunidanganya. Ni tulielewana.
Mlipanga. Oh, mkakaa.
Yeah.
Na hii inataka kuelewana sana.
Sasa hizi mmemwacha na nani mkiwa hivi?
Kuna msizi wangu mdogo alimaliza form 4 juzi.
Oh.
Sasa kabla apate kitu ya kufanya fanya,
Anawasaidia here and there.
Nikamwambia kuja akae na sisi, pia atolee mom stress. Kuja akae na sisi. So kitoka kawi vile tumetoka leo, yeye anabaki akituangalilia mtoi, akiangalia keja nini nini.
Oh.
Plus pia mama apate mtu wa kumsaidia. Najua sasa hii bei ya mbochi.
Ni kweli, ma house help siku hizi ni expensive. Nimesikia wamesema sasa hii hufai kumlipa hata less than 20,000.
Yeah.
Bro. Aish. So, sema hivyo ndo tumewacha wakikaa, si toke toke tafute
One, two.
Tafute ma one two.
How many years together sasa?
Tuko na ni 2 years.
Ngapi? Ni mbili. Yes, zimejaa mbili sasa.
Lakini tumekazana, kane mbili. Tumekazana, tumekazana.
Eh, lazima tukazane.
Mbili ngori. Mbili noma sana.
Sasa hivi mnafika tao?
Eh, tulikuwa tunaenda tao.
Yeah. Niko afika ma one two, one two tao. Walikuwa wanasema wanaingia Kilimani, si ndio?
Eh, kuna job ilikuwa na nimeitiwa huko.
Oh.
Aende pia akatafute namna.
At least msaidiane, isikuwe tu mtu mmoja ndiye anatoa. Ina frustrate boy child pia hii side ingine.
Siku hizi lazima income mbili.
Kusaidiana.
Mimi leo sitaki kuwaacha hivyo juu sasa nishawaacha ya lunch hivyo. Nataka mkifika tao, tole mama kitu apige nao mwili pole.
Thank you.
Lakini under condition kwanza.
Tena.
Bana.
Kitu nzuri kujangi, kitu ukiona kitu nzuri imekuja free, jua si nzuri anymore. Lazima think twice. Lakini mi kazi yangu, kitu mi hufanya sana kwa social media, mi huactivate for good marriages. I don't believe so much in divorce and I believe in second chances and trying, because at the end of the day utadivorce watu wangapi ndio ukuwe stable?
Ndio urudi usettle.
Na saizi you people have a kid together.
Yeah.
Mkiachana, maybe kiburi yenu inaweza kuwa nzuri, but mtoi atasuffer. Si ndio? So I believe hata nyinyi mmekuwa kwa straight families, zile families nzuri nzuri zenye zimestand.
Kwanza kutoka place yenye ati sijui mnakwanga na manoma, parents hawajai kuwa together.
Inakwanga
Inakufanyanga hutaki, huwezi taka kuona hiyo kitu ikirudia tena.
Exactly.
Unataka kuwa present. Usikuwe na mistakes kama za before.
Sasa mi nilisema kazi yangu leo ni kutembea barabarani. Nikipata watu wanapendana kama nyinyi, unless hampendani.
Ai.
Na confirm mingi mimi na simu. Unaona simu? Unaona messages? Naangalianga tu messages.
Simu na message. Kazi na
Tuko na mpango wa kando. Hii lunch tunaongelelea iishe. Kama mtu hana, hii lunch ndio tuliongelelea.
Mpango wa kando.
Unataka kukula nini lunch? Sema tu, sema tu.
Ka pilau si mbaya.
Ongezea kitu juu. Pilau peke yake ni kidogo. Hiyo labda tukununulie pilau sufuria mzima.
Kula pilau
Ya basi mnibaie sufuria mzima juu hiyo ndio inakuanga my favorite.
Nilishe familia.
Hiyo si sasa tufanye tukununulie tu nyama mingi na mchele uende upikie sasa. Ukule na your sister in law.
Iko sawa bado.
Iko sawa hivyo. Nyama inawatosha ni how much? Hebu niangalie.
Sasa
Kama kapanchi hivi.
Tujiongee.
Punch. Kuli kwa hiyo nyumba punch.
Punch iko sawa.
Au unajua huwezi jua mtu anataka kutoa ngapi pia. Msema tu.
Ya tao iko sawa.
Ya, hiyo sasa itakuwa sawa, tutashiba vizuri kabisa.
Ya tao. Na kapais na hizo ingredients.
Eh,
Kitu za shukuru man.
hiyo imetosha.
Inaweza kuwa
Lakini under condition ya simu. Hiyo tu ndo deal inakuanga yangu. Ya simu tu.
Unakaja ya simu exactly.
Tunaangalianga tu messages. Ushaona zile matest mtu hufanyanga? Unaangalia simu ya mtu, nani anakaa kucheat, nani ya cheat.
Ah, zile maloyalty test fulani.
Kitu kama hiyo hiyo.
Na kwa mtu hana
Mtu ana
hana hizo ma messages, yani in short mtu wa cheat.
Si sasa nyinyi ni mmoja. Sasa I treat as one. Mtu mmoja akicheat ama both akicheat wameharibu bet.
Yeah, of course.
Because once you cheat on her, it means there is no love.
Imeharibika hiyo.
Once you cheat on him, it means there is no love.
Sasa sisi tutawaboa sana. Hatuna mpango kando.
Hata ukituboa ni sawa juu. It's a win-win situation pia. Mkiwa fit unajua pia tunafurahia juu mnapatia watu hope.
Oh, yeah, by the way umesema una educate watu kuhusu manini.
So unawaambia ati hii kitu si lazima mchi. Na pia si mpenda sasa mkule pilau yenu ni furahie. Mimi furahie mtu amekula pilau jamani. Sina anything to lose hapo sasa. Everything is a win-win. Ukiwin una educate watu.
Okay.
Ukilose ndio labda naweza wacheka kidogo. Kucheka tu sitafanya vitu vingi.
Nacheka ndoa za watu zina hiyo. Unaona nishawahi cheki hiyo nini mahali mtandao.
Au kama hujaona sura jamani, hujaona chairman yao.
Ndio nashindwa.
Ama chama ni kujificha najificha sana.
Eh, bana.
Mimi niko kote. Niko kote. Niko kote kote. Sasa kote. Kote kote.
Basi tuko loyal, si ndio?
Eh, mi sioni reason
Sema kuna kitu.
Ukiongea about loyalty usemangi si. Unasema mimi.
Mimi.
Wanaenda mbinguni.
Mimi
Watu wajiongelele.
Mbinguni utaenda na mzee. Utaenda peke yako utakuwa jaji yako. Ndio maana watu hawakufangi wawili most of the time. Ni mmoja na kufa kwanza. Ndio hujajua peke yako upatiwe day yako.
Ndio si
Hakuna Kuwa tu ukiona wewe ni loyal unaweka tu simu hapa na password zina confirm.
Mimi mimi niko loyal. Oh, so tunakupea simu.
Hadi mimi nauliza.
Utajua aje?
Tena simu.
Au ile
We, haya yangu ndio hii.
Haina mama tu. Hiyo simu ya mama anajuanga password.
That.
Siwezi kuwa na noma.
Password mtu anaweza jua na ukuwe tu mkora. Si tumepata jamaa pia amesave tu mtu huko Equity.
Zile maswali za mtu anauliza ngo naona saa 4 Equity na kutext. We.
Ngoja. Sikio baridi alafu cheat na hii baridi basi si hauna adabu sasa.
Narudisha mtu soko na hii baridi.
Tunaanzanga na zile maneno mbaya mbaya. So kama umeokoka unatulia tu kidogo. Unaanza na squat. Umeambia mtu ati you're the first man to make me squat.
Hey. What the?
Unaweza lia.
Buda. Hai. Ah, kuna vitu hata siwezi ombea my worst enemy.
Wow. Enemy waka squat.
Hai, taweza pata kitu ya duna. Naweza ruka kichwa wallahi.
Hebu simu yako kwanza. Ni nakurudishia.
Yangu ina mambo. Yangu. Chacha nichungulie.
Huko Kasarani nasikianga watu faithful ni tu watu wamekufa.
Ah, si wote.
Hivi. Eh, but hii tena si wote.
Thika Road.
Tena si wote. Ni perception.
Wengi wako faithful.
Eh, ni watu udhani hivyo tu.
Short.
Sikia baridi sana.
Si mimi ni mtu wa field naionanga nikitembea tembea na mambo zingine.
Utaonaje sasa kwa mtu anatembea?
Sina tembea tembea na naulizia simu na aliniambia ukiona mwanaume na dread huyu hayuko faithful.
Sikiza.
So kumaanisha watu wa dread amko faithful.
Eh.
So tuangalie.
Dread hata si nikisema jina yangu ya kwanza si ni hivyo. Watu wataamini sasa yuko faithful kabisa. Hiyo itakuwa combination mbaya.
You come inside.
Unasikia baridi?
Eh, mob.
Aiza.
Hata ningejua ningechukua ile sweta yangu ingine.
Juu.
BNB.
Mimi mtu angejua hadi kuna baridi.
FUCK.
Eh, BNB tena.
Nudes. Imba.
Si ana search nini?
Nikiambia msichana send me your PUSSY.
Eh, bro.
Tafute no results found. Ama alikwambia send me your DIC. No results found. Raw, maybe hawakutumia protection.
Ai, hizo ni gani hizo?
No results found. Abortion.
Hadi abortion msee.
Peana mimba.
Mzee mzima kama mimi.
P2. CD.
Na hapo ngori kupata anything hapo.
Condom.
Hadi kondo.
Trust. Hapa si utafuta kila kitu hadi threesome.
Kwani unashtuka? Nashtuka, hakuna kitu msee atapata kitu.
We,
Withdraw. Pregnant.
Hey.
Jikute.
Wage amesema kuna dhao so. Umesikia tunapata lunch.
If you see pregnant road to love.
Mimi sioni kama kuna mtu anapata hapo. Sababu mafans wake.
Babes. Ah, ndo watabambika sana.
Unaona kama uko na wasiwasi. Ai.
Na nasikiza tu.
Anakungoja.
Nasikiza tu.
Tupate vituko hapa ujionee.
Sina wasiwasi mimi.
Mji nice.
Sweet. Mistake. Apart from mistake, tuende kwa regret. Maybe ana regret kukua
Kupeana mimba.
Miscarriage.
To regret. To regret.
Hapa simu ni mpya ndugu yangu.
Simu si mpya, simu hapo labda tu upate message za nitumie. Form iko wapi? Mali pesa inaweza tafutiwa.
Endelea. Mtu
Otherwise, nakwambia usikuwe na wasiwasi.
Sasa wewe nisaidie tu hapa kabla. Nilikuwa natafuta squat nikapata squat kwako. Na pale ushaitumia word kama squat. Okay. Mkuu, hebu nisaidie.
Ati squat tena.
13th June, hello, ni Gladys Wajana, the lady you were with together with the Tina in Kilimani. You told me to text you today. At, oh, the squatty girl, right? T oh. Kwani hukusahau that part, yeah. Though I'm shy when sober. Do you understand? Are you still sure that ama you are high ukisema?
Eh, ngoja. Kiasi kiasi kiasi.
Iko tu. Angalia. Sema mnajua vitu kama hiyo ati understand.
Squat girl nikisema nini?
Are you still sure of that job ama you are high ukisema? I mean, they have never tried.
Job ya leo.
Si mlisema shoots ni once per week plus you don't air them here.
Ngoja, hii tunaonga. Hebu chill, hebu chill bro. Hebu chill kwanza msee. Mimi ni Kilimani, si ulikuwa unaenda Kilimani leo?
Ndio, no.
Si umeniambia unaenda Kilimani sasa kutafuta mboka.
Sasa tuangalie ndio mjaji.
Hebu.
Ati I mean, they have never tried. Si mlisema shoot ni once per week plus you don't air them here pia.
Squad.
At 4 hours a week, once per day. Alafu the pay is fat depending on your creativity. It is a sawa. I will give you some amount for lingerie and other outfits.
Lingerie mboka ya secretary.
Thank you. 26
Shughuli, hebu tulia, hebu tulia kwanza.
Sasa hizo kwanza ni messages za kitambo.
Hebu tulia kwanza. Lingerie kazi ya secretary.
Hizo ni messages za kitambo.
Hii ni 26 June. 26 June ni last week.
Hapana, kitu Hebu ni explain ni aje.
Ati hello Gladys. Meeting point Kilimani. I will pin your location.
Lingerie mboka ya secretary.
Shoot begins on first at exactly 12 p.m. Don't be late. Remember to keep everything private and confidential.
Fuck is this?
To received, I will be there.
Squat ni kusema nini?
Ati
Sasa hizo messages sio mimi nimezituma.
Hizi ni nini Ah, hebu niambie ni sielewi kitu nasoma.
I'm on my way in one hour
Niambie tu ni kitu sielewi kitu nasoma hapa hivi.
Hisi ametext leo mko. I'm on my way.
In one hour.
Eh, juu unajua ameniambiaje? Ameniambia natoka saa hii ati anaenda kazi Kilimani.
Na sinaenda job, sinaenda job.
Si umeniambia unaenda kuulizia job Ya secretary Kilimani.
Na si ni hiyo ndio kazi nilikuwa nakwambia.
Hii ndio mboka, mboka unaongelea kuhusu lingerie.
Ya lingerie. Ni
Unaenda Lingerie mboka ya secretary.
Si ni job ya secretary.
How?
Wewe kuna vitu zingine uelewangi. Sasa unataka nianze kuexplain aje?
Okay, sawa, sielewi, ni explainie, ni explainie basi.
Mbona huyu alikuita squat girl?
Ni explainie.
Sasa mi sio mimi
Ulisquat wapi ndio squat?
Ni explainie squat nikisema nini?
niliandika hizo messages, ni huyo mtu ndiye ameandika hizo messages.
Ama squat iko na maana ngapi?
Hadi ukamwambia kwani huku
Iko na maana ngapi squat?
Sio mimi aki, labda ni mtu alikuwa ametumia simu yangu.
Okay, hii ni
Tu hivi ni explainie basi.
Sasa nita explain nini?
So ni explainie nasoma nini?
Mimi nimekutoa kwa nyumba nikuambia tunaenda na unipeleke stage.
Tumetoka Cheki, unajua sijui mbona tunapimana. Tunatoka kwa nyumba, mi naenda mboka, unaniambia unaenda kutafuta kazi Kilimani ya secretary.
Na si ni hivyo ndio final.
Tunasoma text imeandikwa kuhusu lingerie.
Sasa hizi ni text, hii si kazi naenda.
Awe explain nini nasoma?
Hii ni text imeandikwa.
Ni explain nini nasoma? Nasoma nini hapa hivi? Ah, explain nini make sense.
Sasa unataka ni explain aje surely?
So explain it make sense. Lingerie na kazi ya secretary zinaingiana aje?
Lingerie na
Ama bro, kwani mimi ndo na overreact?
Sasa sio mimi, umejua ingekuwa ni mimi nimeandika vitu kama hizo.
Unajua hivi ndo ndongeaga wanasema na overreact.
Na hiyo shoot wanasema unaenda kushoot nini?
Mimi na overreact.
Ni kazi naenda, kuna kitu naenda kushoot, ni job naenda.
Unaenda mboka, amekwambia ukuje kushoot mkiwa na lingerie. Hiyo ni kushoot nini? Umeenda kushoot nini? Ni secretary ya nini?
Sasa job yenyewe ni ya secretary. Sasa unataka ni explain nini? Nipe simu yangu, nisaidie simu yangu, nipe simu yangu.
Secretary na lingerie msee. Hii kwanza hii simu, hebu ngoja kwanza before nikupatie simu.
So ni ni ulibuy. Nisaidie simu yangu basi.
Issue si nani alibuy.
Ah, nisaidie simu yangu.
Wewe ni explainie nini nasoma.
Si kila mtu ako na simu yake.
Issue ni simu sasa, ishakuwa simu.
Nirudishie simu yangu, mimi sitaki maneno.
Hivi ndo Hivi ndo wasupo change nini direction ya kuongelelea.
Sasa nimechange nini?
Mimi nakuuliza kuhusu hii job, unaniuliza kuhusu simu yako.
Nimechange nini? Yaani hata huwezi ni trust hata hata huwezi ni trust, sasa huwezi ni trust, si ndio?
Nimekwambia uniexplainie, ukiniexplainia nitakutrust.
Mimi hakuna kitu nita explain, nipe simu yangu.
Umeniexplainia.
Hakuna kitu nita explain.
Shika hii simu. Mimi sijui tunaongea nini na mdem.
Sasa lingerie nao ni ya nini?
Ah, mi hizo text zangu.
Kwani unataka kuexplain? Ukiexplain hapa tungekuwa tumemaliza hii shughuli.
Si umetext hadi saa hizi morning ukasema on your way. 9.
Tumetoka, umesema hadi kwanza unachelewa. Si umesema unachelewa?
Sa una insist, si ndio?
Yaani ulikuwa unaharakisha uende Kilimani kuhusu.
Una insist.
Si insist na kuambia ni explainie nasoma nini.
Naenda kazi.
Kazi gani?
Hiyo ndio final. Kazi yenye naenda kufanya usitake kujua.
Kazi gani? What do you mean sitaki kujua?
Mi naenda job. Na lazima ujue.
Yaani mimi najituma man.
Nani ajitumi? Unajituma wapi sasa?
Leo si ndio umeenda yani fuck.
Ati unajituma. Unajituma nini?
Fuck man.
Hiyo maisha yenye kwangu umeniweka hiyo ndio kujituma, si ndio?
Ushailala nje?
Hata kama sijailala nje.
Ushaikosa kukula? Ni Pampers tumeulizana leo ndo ndio imeleta issue yote.
Pampers. Pampers. Pampers ni chakula.
Wewe acha.
Ni kule Pampers, ndio? Ama mtu yeye akule Pampers.
Sukule sasa hizo ni gani tena umeanza?
Yaani hata una shukrani, at least nakutafutia nakusaidia hata kutafuta job, mi pia nikusaidie hiyo support.
Hizo ni gani tena umeanza? Tumetoka tume nice ni sawa. Wewe umepata opportunity umeenda kutafuta kazi Kilimani. Shida ni nasoma nini?
My friend, kenye unasoma does not matter.
Nasoma nini exactly?
What matters saa hii ni kwamba naenda kazi. Sawa?
Unajua ungeni explain hadi kazi umeenda kufanya nini?
We expect nirudi na do, nipate pesa nikuje nibuy zile vitu zenye sasa lazima ujue ni job gani.
Mbona useme ni job ya secretary basi? Unaona hadi tunapimana. Si unaona hadi tunapimana.
Nilishakwambia ni ya secretary. Na usinikeleleshe tafadhali. Sio mimi nimekutoa kwa nyumba.
Secretary na lingerie.
Sawa? Unaweza rudi pia ukitaka. Mi naenda kazi, at least nikupe hiyo support.
Mi mdem hata sijui tunaambiana nini. Mi mdem sijui tunaambiana nini. Mi sijui mbona tuwezi explain kitu rahisi hapa.
Sasa hakuna kitu nita explain, my friend. Na ukitaka ni explain.
Fuck.
Eh? Ukitaka ni explain. Hiyo maisha ina kwangu umeniweka. Hiyo ni maisha yenye hata bado unaweza toka nje ukiringia watu ati sijui tunaishi vizuri.
Maisha gani msupa? Si unakulanga?
Kukula nini?
Si uko kwa keja nijafungwa.
Mboga, omena. Wakati marafiki zangu nao nakula pizza. Mimi nishindange na omena kwa nyumba daily kutoka asubuhi mpaka sapa, si ndio?
Saa ni pizza utakula ama ni mtu utaangalia.
Mkono omena ni mbaya.
Umeona hadi naangalia hadi sahii sister yangu ako kwangu sahii mko watu watatu.
Ai, hapana. Ni mimi nilikwambia umlete kwa bed sitter.
Na walisha mboga ya mtu.
Sasa tunafaa kuwa tunaishi kwa one bedroom house. In fact si one bedroom, ndio sasa sister yako pia kuna room yake, tunafaa kuwa kwa two bedroom.
Issue si time tunafaa kuwa tukiishi. Si utegee.
Lakini umeniweka tu hapo kwa bed sitter, alafu hapo unapayuka ukisema sijui najituma.
Tegea pesa zikubaliane nitafika place kama hiyo.
Unajituma, unajituma. Uko na guts za kusema ni nani akae fiti?
Najituma ndo ukae fiti.
Hii mavazi ni wewe unanibaianga. Unajua venye na nini nanuanga manguo.
Wewe si unakanga kejani hizo mangozi ununulisha zenyewe upatie do za nguo.
Yaani hizo ma 200 300.
Hizo ndio pesa unashinda ukisema hapa nje tunanipeanga do.
Kwani nguo za madem zinakuanga how much?
My friend, mwanamume ni kutafuta option. Huwezi shinda na kazi moja tushinde tukilala njaa. Kuwa na option zingine, utafute job zingine.
Issue si ati mboka moja. Na hujailala njaa, hujailala njaa.
Si ati nikishapata job unataka kunipeleka.
Hizo ya wewe Hujailala njaa, hujaifungiwa keja, mtoto hajaikosa kitu.
Shida si kulala njaa. Hata kama sijaifungiwa keja, lakini zile aibu umeniletea kwa ploti mpaka siku hizi caretaker ananijua na jina yangu.
Mtoto hajai kosa kitu.
Juu ya nini kushinda ukienda ukibeg beg sijui mara unalipa utalipa rent, utalipa rent.
Unaongelea Wallahi hizi ni stori za mbaba. Hizi ni stori za mbaba.
Na mbaba kwani shida iko wapi?
Si naona umeandika hapo sijui kuhusu shorts.
Na story ya mbaba shida iko wapi hata kama niko na mbaba?
Naona umeandika hapo kuhusu shorts.
Inakuhusu? Inakuhusu na nini sasa?
Azi, niko nadhani Niko nadhani
Wewe usiniletee. Jikaze, jitume kimwanamume.
Mimi jitume.
Ndio sasa story ya mbaba isitokee kwa simu yangu. Mi pia najituma ndio at least nikupe hiyo support. Kama ni kulipa rent nikusaidie kulipa rent.
So, unaniambia juu sina pesa ndio kwa maana
Wewe unaenda job unarudi kwa nyumba na sijui 200, mia moja.
So umeagree hakuna una agree hakuna mboka ya secretary ulikuwa umeenda kufanya hapa.
Unaniachia so. Na sasa hizi tuko na tuko watu watatu kwa nyumba.
Una agree hakuna mboka ya secretary ulikuwa umeenda kufanya hapa, si ndio?
Usitake kujua ni kazi gani naenda kufanya. Kazi ni yangu, mimi mwenyewe nimejitafutia job.
Hii si kazi ya secretary.
Hakuna mahali unisaidia kutafuta kazi.
Mboka ya mbabo ni kazi. Hiyo ni kazi.
Ya, mbaba ni wewe, sawa?
Hiyo ni kazi.
Mboka ya mbaba hiyo ni yako. Mi ndio najua kazi naenda kufanya.
Hizi ni zile form za mbaba. Kile Nilijua hii time ingefika.
Ni sawa. Sasa kama uta insist, wewe shinda basi ukiinsist, sawa?
Nilijua hizi forms zingefika.
Na sasa unataka kufanya? Utadu?
Wewe ni mama ya mkedi.
Sawa, ni mbaba, nimepata mbaba, shida iko wapi?
Kuna mtoi home. Kuna mtoi home.
Na sasa mtoi si ni wako, si umlishe.
Hizi ni gani? Sasa ukianza kusema tena ni wangu, nataka nikuwe single father, nataka nikuwe nini?
Kwani mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani?
Bro, si ni wetu.
Ni wako. Kama huwezi ukampea support, ni wangu kama unampea support ile yenye inafaa.
Bro, mimi siwezi sikiza mdem. Mimi siwezi sikiza mdem.
Na usinisikize hata in fact si expect unisikize.
Sasa unaenda huko bado?
Sawa? Kaa maisha yako, nikae maisha yangu.
Unaenda huko bado?
Na usiwahi jaribu kunipigia kelele mbele ya watu.
Unaenda huko bado? Unaenda huko bado ama tutarudi?
Ona ukiniaibisha mbele ya huyu.
Unaenda huko home bado ama tunarudi home?
Rudi home, hakuna mahali naenda na wewe. Nilikwambia mimi naenda job. We leo si ulisema uendi job. Sasa enda relax na watoi na mtoto kwa nyumba.
Huko na keja unalipanga wewe?
Keja nani?
Utadozi.
Ndio nataka nikusaidie kulipa keja.
Eka mtoto wangu na sister yangu.
Na sasa shida iko?
Utadozi. Enda mdozi huko na umba.
Haina shida na nitaenda. Ni nini utafanya?
Udozi uko na Enda udozi huko na umbaba.
Utafanya? Utafanya nini? Usijaribu kuniletea ujinga wewe. Yaani mpaka nampea support alafu sasa ananiambia sijui naenda kulala na mbaba.
Cheki. Cheki. Wewe enda ufanye shughuli zako.
Mbaba ni ulinitafutia mbaba.
Si wewe unataka kulisha mtoto wako, enda ufanye
Sawa, naenda, naenda, na naenda kulishwa, nikulizwe mapiza. Wewe ushinda hapo ukikula omena kama mrogi maskini wewe. Ni nini?
Nisaidie mic yangu bana.
Ipo sister hapo.
Shika. Kwenda.
Hey. If Kiburi was a person, sasa Katete hiyo kitu siwezi sema kitu mimi. Siku hizi I speak less.